Lako. Ee Bwana, ukashuke katika kusanyiko lako hili Jehova. Tuko hapa mfalme wa wafalme, tunahitaji, tuko hapa wanao, peke yetu hatuwezi Yesu, ndio maana tuko mahali hapa Bwana, tunakutafuta wewe na nguvu zako.
Jamani, heri ya Pasaka. Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa. Hebu mshike mkono mwenzako, mpongeze, mwambie mtumishi wa Mungu anakushukuru kwa kuwepo hapa, anakusalimia katika jina la Yesu. Nikwambie mshike mkono, sisi hatuna korona bwana. Yesu ameshatuponya. Amen, haleluya. Ni jioni tena ya pekee ambayo Mungu ametupa neema. Niombe nilivyozungumza ule mkao, magepu magepu hayo hayaonekani vizuri. Hebu nikusihi tu ukae kama nilivyokuelekeza. Lakini tukiwa tuko kwenye semina hii ya baraka kabisa ya Pasaka ambayo Mungu ametujalia tena mwaka huu kuifikia tukiwa salama, hasa kwa kusherehekea tukiwa tunajua maana ya Pasaka ni nini. Ni jambo la kumpa Mungu sifa na shukurani na utukufu. Amen, amen. Na kabla sijakuletea mtumishi wa Mungu, nikukaribishe Mchungaji Kennedy. Karibu baba, utusalimie na karibu uje ukae huku pia. Karibu sana. Ilikuwa ni Ijumaa Kuu. Kuna watu jana hawakula nyama. Hebu niulize swali la hapa, kuna mtu yeyote hakula nyama hapa? Abe, jamani, mlikula nyama? Wangapi walikula nyama? Unajua, mpaka mtu akanifuata nyumbani kwangu jana akasema, mama, wewe unakula nyama wakati leo ni Ijumaa Kuu. Nikasema laiti wangejua hata hawa wauzao hao wangetupunguzia bei, kwa sababu inaliwa na wenye imani wanaojua maana ya Pasaka ni nini. Amen. Kutokula nyama hata siku za leo, mtu hali nyama eti kwa sababu Yesu amekufa msalabani. Lakini ukijiuliza katika hali ya kawaida, je, leo watu kwenye misiba hawali nyama? Eh? Si wanakula leo mpaka kwenye misiba wanakula nyama, lakini sasa watu mpaka wana lakini nikuombe hivi mpendwa, unaweza ukaacha kula nyama kama dhambi zipo haitakusaidia chochote. Kwa mimi nikasema laiti wangejua wauzaji watupunguzie bei, maana jana ilikuwa bei ingeteremka, maana ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watakatifu. Unajua shetani ni mbaya, hata fika awe mzuri. Nikakutana na mtu mmoja baba akaniambia hivi, mama, nilikuwa nikifunga na kuomba, namwambia Mungu kwa nini hamsamehi shetani? Nikamwambia ulikosa kazi, ulikosa cha kuombea, afadhali muda huo ungeniombea mimi, ungepata thawabu kuliko kuomba rehema eti kwa nini Mungu hamsamehi shetani. Shetani hana msamaha, maana wokovu sio kwa ajili yake, Pasaka sio kwa ajili yake, wokovu ni kwa ajili yetu. Haleluya. Sasa yawezekana na leo Jumamosi watu wakawa wanasindikizia kwamba hawali, lakini mimi nikuombe hivi, nikuombe hivi, nikuombe hivi, hudhuria semina, sikiliza neno. Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tukisha kuijua kweli, kweli inatuweka huru. Amen. Nyama tunakula, Pasaka tunasherehekea na mbinguni tunakwenda. Amen. Kwani vyakula vina shida gani? Damu ya mbuzi na mafahali na ng'ombe na nini havikuweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Ina maana hata usipokula haitasaidia chochote, lakini damu ya Yesu Kristo ilipodondoka uponyaji ukatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa nafasi hii pia nichukue nafasi hii, nasikia fahari sana mbele za Bwana kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu ya wazee wangu, wazazi hawa kuwepo hapa katika Pasaka hii. Kwa kweli nasikia furaha sana ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nikiongea na mtu mmoja nikaambia, chunga wazazi. Mwambie hata mwenzako, chunga wazazi. Ukicheza hapo mpendwa, unaweza usizione baraka. Mama na baba, karibuni. Hey, Gundua siri mara hii. Ameshagundua siri tayari, amewahi kuichukua Biblia kabla sijaipokea. Amina mama. Amen. Mimi ni mrefu lakini mama ni mfupi, lakini lazima nitoe, ijapokuwa huku hamjui hii, lakini angalau najifunza kidogo. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa wewe ambaye Mungu amekupa nafasi na umefika. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Wasalimu tena katika jina la Yesu. Nina furaha ndani ya Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Japo tunakumbuka kuteswa kwa Bwana Yesu Kristo, lakini tunajua kabisa kwamba Yesu Kristo yeye yu hai kule mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nasi tuko tayari kumshangilia na kumuinua kwa sababu yeye yu hai. Bwana asifiwe. Basi naomba uwe na amani kubwa sana kwa wewe ambaye Mungu amekupa nafasi tena katika jioni ya leo, ili tuweze kushirikiana neno la Mungu ambalo neno la uzima katika maisha yetu. Amina. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, jina pekee lipitalo majina yote, Baba, namweka mtumishi wako mbele za uso wako, ee Mfalme. Yeye ni chombo tu anahitaji kutumiwa na wewe. Baba, mtie nguvu. Baba, mtie nguvu, mwezeshe. Nasi Baba tuko tayari kusikia neno lako katika jioni ya leo. Mungu utuwezeshe, nasi pia ututie nguvu, fungua masikio ya kiroho ili tuweze kusikia neno lako Baba kwa ufasaha na furaha. Na kushukuru Baba, nikiamini Baba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Amen.
Haleluya. Kama tulivyoanza siku ya Jumatano, tulianza na neno la agizo kuu, jinsi ambavyo Isaya alivyosema katika Isaya 54 na Isaya 58, paza sauti wala usiache. Tumepewa kazi sisi wote kupaza sauti kuambia watu Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amina. Lakini pia katika neno la marudio, jina langu naitwa Ezekiel Kabwika. Katika neno marudio na Ezekiel Kabwika tulisema ya kwamba jitahidi basi angalau mara moja kwa mwezi kuhakikisha umemleta aliyeokoka au yule mpagani aje chini ya madhabahu ya Bishop Julius Mbaraka. Haleluya! Weka utaratibu huo, hakikisha ya kwamba unamsema Yesu kwenye biashara, unamsema Yesu mahali ulipo, unamsema Yesu sebuleni. Ninawaomba watumishi wa Mungu, sebule zetu ndiyo kanisa linaanzia hapo. Narudia tena, sebule zetu ndipo mahali ambapo kanisa linaanza. Usikubali mtu yeyote kwenye sebule yako akamsema mchungaji wako vibaya ukaendelea kumsikiliza. Yawezekana hujui Kiswahili. Unapokuwa kwako akaja mtu alafu baadaye akaanza kuongea madhaifu ya mchungaji wako, ya mama mchungaji wako, ya wazazi waliokuzaa, huyo fukuza katika jina la Bwana Yesu. Kwa nini nasema haya? Ni lazima uelewe kabisa, watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta na Mungu. Nenda ukasome Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 20 mstari wa 20. Nyakati ya Kwanza sura ya 20 mstari wa 20. Utaona hapo jinsi ya watumishi wa Mungu utafanikiwa. Tumekuwa na nafasi ya kujifunza maombi. Katika maombi kuna mambo matatu ambayo ninapenda kuyasisitiza. Hakikisha mara moja kwa wiki umefunga na kuomba masaa 24 ili utunze upako na uwepo wa Mungu. Sema amina. Hakikisha usiku, kila usiku unaokwenda kwa Mungu, uwe na lisaa limoja la kuomba Lisaa limoja kwa kunena kwa lugha, kwa kunena kwa lugha. Maana Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu, tena anasema na Mungu maneno ya siri. Kuna mambo ambayo huyajui, Mungu anayajua. Kuna mambo ambayo huyaelewi, Mungu anayaelewa. Kuna mambo ambayo yamekushinda, umeshindwa kuyatatua, lakini unaponena kwa lugha, Roho anakutetea, maana yeye ni mtetezi, maana yeye ndiye anayesimama nasi kwa ajili yetu. Haleluya! Soma Biblia. Nyakati hizi sio nzuri sana wapendwa. Tunaposimama hapa, ndiyo maana ninakuambia andika. Kama kuna kitu chochote ambacho nimekihubiri kikakukera, nilikwambia tangu Jumatano, njoo unione, uniambie, mhubiri, hapo ulipohubiri nilishindwa kukuelewa, alafu utafafanua mpaka utakapoelewa. Chagua wewe mwenyewe. Omba lisaa limoja usiku kwa kunena kwa lugha. Hebu andika, tunapoomba, andika neno tunapoomba. Tuna mahitaji makuu 4 au 5. Tuna mahitaji makuu 4 au 5, yote ni ya kudumu. Hitaji la kwanza ni kumshukuru Mungu. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kuhimidiwa. Mungu anapenda kutukuzwa. Kabla hujaanza jambo lolote katika maombi, anza kwa kumtukuza Mungu. Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 9. Jambo la pili, baada ya kuwa umemtukuza Mungu, inaingia saa ya toba. Hitaji kubwa ni toba. Mbingu ile tunaiendea ni ya kutubu. Kama unataka kumuona Yesu Kristo Mwokozi, ni kutubu. Katika sala za dini, kila ibada wana sala ya kutubu katika dini. Wewe unayaona ni mambo ya kawaida, wewe unayaona kwa sababu ni watu wa dini, unaona namna gani? Lakini swala la kutubu, swala la kutubu linaenda na swala la kusema asante. Asiyejua kutubu hata asante hajui, hata kama ungemfanyaje hajui kusema asante. Na mtu ambaye hajui kusema asante hajui kusamehe. Sijui kama naongea na mtu huko, sijui kama naongea na mtu huko. Mtu yeyote ambaye hajui kutubu hajui kusamehe. Asiyejua kusamehe hajui kutubu. Halo? Na kama hajui kutubu, hajui kusamehe, hajui kusema asante. Ni mbaya sana mtu akikupa kitu ukakiangalia kwanza hicho kitu, baadaye kama nusu saa, baadaye kama dakika 20 ndio unamwambia yule mtu asante. Ni dhambi ya kutokutubu, ni dhambi ya kutokusamehe. Na kwa sababu hajui kutubu na hajui kusamehe, hata kusema asante yake. Shika mkono mwenzako mwambie, lini ulisema asante kwa aliyekupa? Haleluya. Nasema haleluya. La jambo linalofuata ni mahitaji. Napenda uelewe kama ulikuwa huelewi. Napenda ufahamu kama ulikuwa kufahamu. Napenda ujue kama ulikuwa hujui. Tunapoanza maombezi, kwanza tunaombea Israeli katika hitaji kubwa, iwe asubuhi iwe jioni. Unapokuwa na maombi yako asubuhi au jioni, kwa mfano mimi huwa ninaombea Israeli asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi. Hitaji la pili ni kuombea nchi yako, taifa lako. Rais aliyoko madarakani, wapendwa, hawezi kusimama bila maombi ya kanisa. Wewe hey. Wenzetu hapa wanavurugu, huyu alikuwa huko anahubiri Injili lakini hawezi kuhubiri maana kuna vurugu. Na leo mimi nasimama hapa kwa uhuru kwa sababu hapa nchini kuna amani. Hitaji la pili, ombea Samia Majaliwa, mipango, mawaziri, majeshi yetu yote ya magereza, polisi, watenda ya ulinzi yaombe. Hilo ni hitaji la kudumu kabla hujamaliza maombi yako, iwe asubuhi au jioni, inategemea na utaratibu uliojiwekea wewe mwenyewe, kama ni usiku, lakini ndani ya masaa 24 lazima uombe nchi yako. Haleluya, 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 haleluya. Wajua waombe, maana roho walizo nazo ni mali ya Bwana, maana utumishi walio nao ni kwa ajili ya utume wa Mungu. Hata kama huelewi, sema amina. Liombee kanisa. Leo tuna ushirika huu mpya ambao umetokana na hali ngumu ya watu wanarudi mwilini, wanaiacha Biblia. Sisi wanainjili hatuwezi kumkubalia mtu yeyote. Biblia inasema tutalishika neno, tutalihubiri neno, sawasawa na Tito 1 mstari wa 9, Tito 1:9, akilishika neno la imani kama alivyofundisha, ili apate kuwashinda wenye kupinga. Hatukubali, hata kama ni mimi, hawatakubali, kwa sababu tunalilinda neno. Nimekaa na mzee Kulola tangu 70 nikiwa sijaoa mpaka nikaoa, nikaanza kuzaa mpaka Kalala Bugando. Nilikuwa sijamwona anahubiri kitu kingine isipokuwa neno la Bwana. Na ndio maana tangu Jumatano umenisikiliza, Alhamisi umenisikiliza, Ijumaa umenisikiliza, na leo unanisikiliza. Sina chochote mkononi, sina kitu chochote mkononi isipokuwa mkononi nina Biblia ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni upanga unaokata kuwili. Ndani ya Injili kamili lazima uponyaji uonekane, ndani ya Injili kamili lazima ishara zionekane, ndani ya Injili kamili lazima miujiza ionekane, ndani ya Injili kamili lazima maajabu yaonekane, ndani ya Injili kamili lazima badiliko lionekane. Kama hujabadilika, mimi nimebadilika. Kama halijakubadilisha, mimi nimenibadilisha. Kama halijakuinua, mimi nimeniinua. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Pasaka wakaambiwa kondoo wa mwaka mmoja. Andika kondoo wa mwaka mmoja. Maana yake wokovu wetu ulifanyika mara moja. Waebrania 9 mstari wa 27. Waebrania 9:27. Biblia inasema kwa maana tumewekewa, Kristo alikuja akafa na akazikwa, na sisi tumewekewa wokovu wetu mara moja, na baada ya kufa hukumu. Baada ya kifo, mwanadamu anapokufa haipo sala yoyote ya kumwombea aliyekufa Mungu amsamehe, haipo. Hayo yote unaona wanasali, sijui sala za wafu, sijui sala za wanafiki, tumuombee Mungu muweke mahali pema peponi. Huo ni uongo mweupe, huo ni uongo mweupe. Ukishakata roho tu, ulikuwa askofu, ulikuwa mhubiri, ulikuwa mtume, ulikuwa nabii, ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mchungaji, ulikuwa mwalimu, kama ukutengeneza ndani ya roho yako juu ya neno wokovu, ukautunza wokovu kwa kutubu, kwa kulia, kwa kuomboleza na kuulinda utakatifu, jehanamu wewe ni kuni, haipo sana. Wanunue sanduku la gharama sawa, it's okay. Waseme sifa nyingi sana, it's okay. Lakini kwa Mungu mlikwisha malizana. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Heri wenye moyo, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Mtamula kwa kubanikwa au kuokwa. Ninapenda uelewe, pale kulikuwa na vitu vitatu: nyama iliyookwa, mkate usiotiwa chachu. Andika, andika, andika. Pale kulikuwa na nyama ya kuokwa au ya kubanikwa, Na mkate usiotiwa chachu. Kupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, kwa njia ya mateso mengi, kwa njia ya kudharauliwa sana, kwa njia ya kuonekana ni wa kawaida, hatuna thamani. Nyama ya kuokwa, mikate isiyotiwa chachu, mboga zilizotungu. Biblia inasema katika Wafilipi sura ile ya kwanza na mstari wa 29, tunaposoma katika Wafilipi sura ya kwanza 29, Biblia inasema wala sio kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo peke yake, bali na kuteswa kwa ajili ya jina lake. Halo, Yesu anasema atakayevumilia hata mwisho, atakayevumilia hata mwisho. Yaani Yesu atakapokuja anakukuta umeng'ang'ana, haijalishi una nguo, haijalishi una chakula, haijalishi wanaokuchumbia hawakuoi, haijalishi unachumbia mahali hamna, haijalishi ndoa yako ya kwanza mliachana, na ya pili mmeachana, na ya tatu mmeachana, na ya nne mmeachana, na ya tano mmeachana, mwisho umekata tamaa, mimi sina baraka ya kuolewa, lakini ukasimama ukang'ang'ana na huyo Yesu bila kujali vile vitisho, ndiye atakayeokoka. Haleluya! Biblia inasema katika Ufunuo, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Biblia inasema shika sana ulichonacho, asije mtu, sio shetani, mtu. Na adui za mtu ni wale anaokula nao. Huyu aliyekaa karibu na wewe ndiye anaweza kusababisha watu wokovu. Huyo uliyekaa karibu na yeye, huyo ndiye anaweza kukufariji, anaweza kukutia moyo, akakujenga ukasimama imara. Kwa hiyo jirani ni wa muhimu sana, jirani ni wa thamani sana, na ndio maana Biblia inasema umupende jirani yako kama nafsi yako. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, ufalme wa Mungu unapatikana kwa jasho, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu wanaoteka. Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Wakati ninakuja kupita na kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, wekeni damu kwenye mimo ya nyumba. Andika bila damu, andika bila damu, andika bila damu hakuna ukombozi. Tunaposoma katika Waebrania 10, pasipo damu hakuna ukombozi. Wapendwa, wale tuliozaliwa kwenye nyumba za upagani tunaelewa vizuri jinsi ambavyo mbuzi walikuwa wanaangamizwa bila kuchinjwa, ananyongwa na kufa kibutu. Tunamtolea Mungu miungu, Mungu asiyejulikana, tukiwa tuna imani. Mapepo, uchawi, ukoo umepokea sadaka. Napenda nikwambie, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku haiwezi kutukomboa. Haleluya! Ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Ni damu ya Yesu peke yake. Hebu angalia yule askari akamchoma mkuki msalabani, ikatoka damu na maji. Maji maana yake neno, damu ukombozi, kombozi damu, maji neno, maana yeye ndiye neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Msipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, kwa maji ni neno, kwa Roho ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yohana alibatiza kwa maji, Baraka anabatiza Kwa maji, lakini ni mmoja peke yake, Yesu ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa ishara ya nje tunanena kwa lugha mpya, ni Yesu peke yake. Mwanadamu hawezi, mwanadamu hana mamlaka, ni Yesu Kristo peke yake. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ninapenda uelewe, wakati Yesu ameanza misukosuko, tayari wale 12 wakachujwa. Ngoja nikwambie hili neno linachuja. Kama ukweli unampenda Mungu, watu watakuona unampenda Mungu. Kama wewe umekata tamaa, watu watakuona umekata tamaa. Neno la Mungu linachuja. Yesu akawaambia habari za mateso yake, wakaanza kujikanyaga. Kila roho ndani iliyokuwa imejificha ikawa wazi. Mwenye mashaka, mwenye hofu, mwenye kuiba, mwenye uongo, mwenye ujanja, vikawa wazi. Yesu akawashangaa wanafunzi wake, watu wamekaa pamoja nao, amekula pamoja nao, wameona miujiza pamoja nao. Wakati ambapo wakati ule wale watu 4,000 amewalisha wanaona, wale watu 7,000 amewalisha wanaona, wale watu 5,000 amewalisha wanaona, lakini bado hawajamwamini. Petro anasema ya kwamba kama wote watakuacha, mimi siwezi kukuacha. Yesu anamwambia kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa umenikana. Akachujika ndugu yetu huyo. Petro akaanza kuyeyuka. Anayetegemea ndiye atakayehubiri Injili, anayetegemewa na Yesu alitegemea sana Petro. Biblia inasema rudi nyuma yangu Shetani. Huyu anayemtegemea sasa hajasimama, ametoka, imani imekimbia. Na ndio maana wakati alipokuwa anahojiwa na wewe ulikuwa pamoja naye, akasema mimi sijui. Kale kasichana, kumbuka kuna eneo jingine nasema kalikuwepo kasichana kadogo, nako kakamwambia hata sauti yake inamfanana Yesu, hata jinsi alivyo. Akakana kalani, baadaye jogoo akawika. Ni rahisi kusema ninampenda Yesu, lakini injili tuliyo nayo, ndio maana tunafunga na kuomba, kuyafunga mapepo, ndio maana tunalia kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, ili ukombozi wetu uliofanyika msalabani tuweze kutimiza siku ile ya mwisho atakapokuja, tumlaki Bwana hewani. Haleluya! Tusiwe kama Thomas mwenye mashaka, tusije tukamkana Yesu kama Petro alivyomkana, tusije tukayeyuka, tufanane na wale wanawake. Wale wanawake tangu Jumatatu wanafuatilia alipokamatwa wanawake hawa, tena walikuwa wake wenye vyeo, wake wa mahakimu, wake wa maadvocate, mawakili, wake ambao wenye vyeo vikubwa na wenye fedha zao. Tangu Jumatatu wanafuatilia alipokuwa kwa Pilato, wanafuatilia alipokuwa kwa Herode, wanafuatilia wale vijana waliojitolea, waliotumwa na serikali ya Kirumi, wanampigilia msumari, wanashuhudia. Wakati wanakwenda njiani, walikutana mtu mmoja anaitwa Simoni Mkirene, wanamlazimisha msalaba, wanaona hawa wanawake, Biblia inasema wakamfuata Yesu, lakini huko kwa mbali wasijue wale Wayahudi na jinsi gani walivyo. Biblia inasema wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani pamoja na wale waovu wawili, hao wamama walikuwepo. Swali lililoingia, tunawezaje kuupata huo mwili tukampaka mafuta na tukamzika? Wakaona hilo tu, baada ya kuona amekata roho. Wamama hawa hawakula, wamama hawa hawakunyonyesha, wamama hawa hawakukubali kukaa nyumbani, walianza kuomboleza. Huyu mtu aliweza kufufua wafu, wakina Lazaro waliofa alifufua, vipofu waliweza kuona, viziwi waliweza kusikia. Ina maana kweli Mungu asingesikia akamponya na mateso haya. Wanalia siku ya Jumamosi, wanafuatilia siku ya kwanza ya juma, wakasema tumekwisha jua mahali alipozikwa, kwenye ile bustani ya Getsemane, kwenye Kaburi la Yusufu. Yusufu alitoa lile kaburi kwa sababu Yusufu alikuwa anajua Yesu sio wa kukaa kaburini. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakwenda kuongea habari za Yusufu na Nikodemo jioni ya leo, lakini kabla tujaingia hapo, hebu nisikilize mpendwa. Hawa wamama wanajiuliza asubuhi na mapema, alfajiri na mapema, ni nani atakaye tusaidia kuondoa lile jiwe? Maana walijua kwenye lile jiwe, kwa mujibu wa sheria, wameweka walinzi, wakisema ya kwamba lazima tuweke walinzi, wanafunzi wake wasije wakamwiba. Lengo la kuweka lile jiwe ni kwamba wanafunzi, kuweka lile jiwe, baada ya kuweka lile jiwe, lengo la kuweka walinzi ni kwamba wanaweza kuja wanafunzi na marafiki wa Bwana Yesu wakaviringisha lile jiwe, wakamwiba, uongo ukawa mkubwa. Ndivyo walivyofanya na ndivyo walivyopanga. Biblia inasema walipokuwa wamekwenda sehemu nyingine, inasema malaika mmoja, sehemu nyingine inasema malaika wawili. Kesho asubuhi tutaona habari za hao malaika, maana yake ni nini na ule ujumbe. Lakini leo tunakwenda kuongea habari za kumpa Mungu ulicho nacho. Somo la leo tunakwenda kuongea habari za kumpa Mungu ulicho nacho. Kumpa Mungu kile ulicho nacho. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu. Tafadhali Rose. Yohana 19 mstari wa 38 hadi 42. Yohana 19 mstari wa 38 hadi 42.
Yohana 19 kuanzia mstari wa 38, Biblia inasema, hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwambia Pilato kuhusu alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautoa mwili wake Yesu, akaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Amen. Tunakushukuru Mungu Baba yetu kwa ajili ya jioni nzuri tena hii ya leo. Tunaomba Bwana uende kuonekana tena katika jioni hii ya leo, ukazungumze nasi kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen.
Pata vizuri. Ngalau leo ana mchoko mchoko ni kwa sababu ya ile kazi. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Wale mlionibeba ninasema haleluya. Wale mliosamehe ugali na maharage kwa ajili ya Ezekieli na Salome, haleluya. Amina. Hivyo ndio tumemaliza. Kesho tutakuwa na ibada moja. Naomba tafadhali wahi, vaa nguo nzuri tafadhali.
Shika mkono mwenzako, mwambie kesho Kabwika atatukagua kama babu yetu, na yule atakayekuwa amevaa vizuri nitampa zawadi hadharani. Kabla ya kuhubiri huyu hajatepu, tatangaza aliyevaa vizuri. Kwa hiyo vaa vizuri upate hiyo zawadi ukiitaka. Shika mkono mwenzako, mwambie usafi ni lazima. Haleluya, haleluya. Kama nilivyowaeleza, Yesu alipokutana na mimi nilikuwa ndiye mtoto wa kwanza kwa tumbo la huyo mwanamke. Nimezaliwa katika upagani, ukoo wangu wote hakuna aliyekuwa amesoma mpaka darasa la nne, alikuwa hayupo, alikuwa hayupo, ila mimi na baba zangu wadogo wawili ndio tulianza kusoma. Wawili wote wakawa walimu wa shule za msingi, na wengine sasa tukaingia kwenye injili ya Yesu Kristo. Baba yangu mdogo mmoja alifariki, lakini baba yangu mdogo mwingine yeye yupo. Haleluya. Alikuwa Mkristo wa Kiprotestant, akarudi Roman Catholic huyo baba. Lakini huyo mwingine alikuwa Protestant, baadaye akarudi nyuma akaanza kuoa na kuzaa. Ila mimi peke yangu namshukuru Bwana, niko leo na huyu mwanamke mmoja na hawa watoto watano. Tunasema Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Hayo yote ni kwa ajili ya wewe kutuombea. Naomba uelewe, kama huwezi kutuombea unafanya dhambi kubwa sana kuliko yule aliyezini na mume wa mtu kabisa. Nguvu yetu hapa, ujasiri wetu hapa, imani yetu hapa, kusimama kwetu hapa ni maombi yako. Mshike mkono mwambie, kama hujamwombea mchungaji leo, tafadhali uende madhabahuni ukatubu. Kumpa Mungu ulicho nacho. Tayari tumesoma katika Yohana 19 mstari wa 38 hadi 42. Andika neno utangulizi. Neno la kumpa Mungu ulicho nacho, maana yake ni kile ulicho nacho, unachokimiliki, unachokimiliki, unachokithamini wewe mwenyewe. Mali ni kitu chochote, inaweza kuwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, magari, nyumba. Hivyo vyote ni mali yako. Wewe ndiye unavimiliki, wewe ndiye unavithamini, wewe ndiye unavilinda, vimo mkononi mwako mwenyewe. Sema amina. Yusufu alimiliki ile bustani tuliyosoma. Bustani ile ya Gethsemane ilikuwa inamilikiwa na huyu Yusufu. Yusufu wa Arimathaya alikuwa miongoni mwa wajumbe wa baraza la Sanhedrin, yaani baraza la watu wale 70. Baraza hili la watu 70 kithiolojia ni wale wazee wa Israeli 12. Kila kabila walitoa wazee 12. Kwa hiyo walitoa wazee 72 ni saba, ilikuwa 76. Kila asante Yesu. Kila kabila lilitoa wazee 6. Kabila la Yuda, kabila la Ruben 6. Kwa hiyo hao 6 mara 12 tayari wakawa na wazee 72. Na ndio maana kwa ajili ya namba hiyo 72, ndio maana Yesu alituma watu 70. Halo? Yule ambaye humtegemei, ambaye unamuona leo hakufai, labda yawezekana hana maisha mazuri kama ya kwako. Ogopa sana, ogopa sana, maana hatujui mbeleni. Tunajua leo tuko silaha, yatakayotokea kesho hatujui. Kwa hiyo unapokutana na mtu yeyote, hasa ambaye humjui, hasa ambaye humfahamu, tafadhali jihadhari sana, jihadhari sana. Ningekuwa na muda ningekupa ushuhuda.
Ninakutana nao kwa mwenyeji wetu mmoja, napo ni kwenye eneo nyeti, mpaka mnalazimishana, mnapokuwa kule chumbani mnaungamiana ninyi wenyewe ili kusudi mtengeneze aibu. Halo, halo. Yusufu wa Arimathaya, Nikodemo yule wa baraza la Sanhedrini, wanafunzi wote waliokula na Yesu, watu wote, watoto wao walioponywa wameogopa lile bunge la Wayahudi, kufa na lazima afe, wakaogopa wote, wakakimbia. Hawa wajumbe wa baraza la Sanhedrin, Mungu akawatumia kwa nafasi zao, wakiwa na mali zao. Huyu akawa na mali ya lile kaburi, huyu ana mali ya zile fedha, wakakubaliana. Akasema, mimi nitakwenda kwa Pilato nikamwombe ruhusa, nikamwombe ruhusa, yamkini hatakataa. Na huyu naye akaenda mitaani akanunua sanda. Biblia inasema yapata ratili 100 ya manukato. Kwa hiyo neno la kumpa Mungu ni ulicho nacho, kila ulicho nacho ambacho nakithamini, ambacho nakimiliki wewe mwenyewe. Andika, Yusufu alimiliki bustani ya Gethsemane na lile kaburi lilikuwa lake. Ngoja nikwambie, tabia za matajiri wote huwa wanatengeneza sanduku, mabepari wote, makabila wote, kulingana na tabia na desturi za Wayahudi walikuwa wanajiangalia. Hilo kaburi lilikuwa la Yusufu, ameliandaa. Biblia inasema amelichonga kwenye mwamba. Lakini sisi leo ukichimba kaburi, usijaribu Kenneth, ukichimba kaburi watakuua ili uende ukazikwe, lakini wao ni tabia zao. Biblia inasema kaburi ilikuwa, kwa hiyo kaburi ilikuwa ni mali ya Yusufu. Lile kaburi ina ile bustani. Ndio maana ukisoma katika sura ya 26 ya Mathayo unakuta Bwana Yesu Kristo aliwachukua wale watatu, alimchukua Yakobo, alimchukua Petro na alimchukua Yohana, wakaenda kuomba. Biblia inasema ya kwamba akaja kwao mara ya kwanza akawakuta wamesinzia, akawaacha. Na maombi aliyoomba Bwana Yesu ndio hayo tunatakiwa kuomba. Maombi aliyoomba Bwana Yesu ndio tunatakiwa kuomba. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kwa ajili ya mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba wana wa Israeli tuungane kwenye Pasaka hii. Yawezekana wengine ni Pasaka ya 60, wengine ni Pasaka ya 20, wengine ni Pasaka ya 30. Tukubaliane katika Pasaka hii ya kwamba ndani ya maisha yetu tukubali kufanya matengenezo. Watu washangae kutuona. Haleluya! Watu washangae kutuona, watu wene sisi tumekuwa wapya, watu wene sisi tumekwisha badilika, maisha yetu yamebadilika, ili Yesu ajipatie utukufu. Haleluya! Hii lakini kuna wengine wamenipa maharagi nikala, siwakumbuki. Halo, halo, halo. Aliyeninunulia notebook hii leo anazungumza, aliyenishonea suti hii leo anazungumza, aliyenunua mic hii leo anazungumza. Wewe umefanya nini? Tutakukumbuka kwa kitu gani? Wale waliochanga wakaweka madirisha, kumbukumbu tunaziona. Yule aliyenunua pazia, kumbukumbu zake tunaziona. Kazi anayoifanya huyu, kumbukumbu zake zinaonekana. Wewe tutakukumbuka kwa kitu gani? Wewe kusema unampenda Yesu, tunahitaji kuona unampendaje Yesu kwa kiasi gani. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Nikodemo alitumia vitu vyake kununua sanda na mafuta ya maziko mwili usioze. Mnakumbuka wakati Yesu amezaliwa? Halo, Unakumbuka wakati Yesu anazaliwa, wale mamajusi wa mashariki walipelekea zawadi au tunu Bwana Yesu. Walipeleka kitu kinachoitwa dhahabu, walipeleka kitu kinachoitwa uvumba, walipeleka kitu mane mane. Mafuta yale mane mane ni ya kupaka mwili usioze. Sasa unaweza kushangaa kwa nini wapeleke mafuta ya kuzika anayekufa na wakati ni mtoto amezaliwa. Hata Mariamu naye alishangaa, lakini kwa sababu yalikuwa ni maneno ya unabii. Dhahabu maana yake ufalme. Yeye Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Dhahabu maana yake ni ufalme, na ndio maana Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu. Dhahabu ni ufalme. Haleluya! Na ndio maana tunamshukuru Bwana kwa ajili ya Tanzania, karibu robo tatu ya nchi yote ni dhahabu. Haleluya! Karibu robo tatu ya nchi yote ni dhahabu. Ukianzia hapa Ziwa Victoria, ukaenda Tabora, ukaenda Mpanda, ukaenda Chunya, ukaenda Malawi, tayari toka Malawi mpaka Ziwa Victoria ni dhahabu. Nenda kutoka Kigoma, nenda Kilimanjaro, nenda Arusha, nenda Morogoro, unaanza kukutana pia na madini mengine. Ninapenda nikwambie, akanunua mafuta mane mane. Biblia inasema yapata ratili 100, yeye peke yake. Shika mkono mwenzako, mwambie, tangu umeingia hapa umefanya nini kwa Bwana? Sema kwa sauti, umuulize, tangu umeingia hapa umefanya nini kwa Bwana? Huwezi kumuuliza, maana wewe mwenyewe hujafanya chochote. Ujasiri huo utaupata. Andika namba 1. Twende haraka, tupate nafasi pia ya kuomba. Mimi naamini katika kuomba. Leo tutaomba kwa njia tofauti, tuwaite watu kesho waje, kanisa lijae mpaka lifurike mpaka nje, na wengine waahirishe kwenda kwenye makanisa mengine waje. Uwezo huo tunao wa kuwaita. Sema amina. Si unaamini hayo? Si unaamini hayo? Sina Kenneth naye tunamuita. Si yuko hapa naye. Ameganda ataenda wapi? Pole ni ajali. Haleluya. Haleluya. Muko salama? Hey, moyo wako Mungu anataka tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa kuulinda moyo. Kwa roho yako yote. Kule ni moyo wako wote, hapa ni roho yako yote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, roho yako kuitunza. Ezekieli 18:20. Ezekieli 18:20. Kwa mujibu wa imani, niangalie. Kwa mujibu wa imani tulio nayo sisi kama Waprotestanti wa Kipentekoste, sisi ni Waprotestanti wa Kipentekoste, tunaamini mtu, niangalie wewe, tunaamini mtu ni roho, halo, ni roho, ni roho, nafsi, Silali. Tunaamini sisi Waprotestanti wa Kipentekoste, mtu ana nafsi ngapi? Mtu ana nafsi ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwenye mwili unaelewa, lakini inapofika kwenye nafsi na moyo, akili yako inapotea. Tunaposema nafsi, maana yake wakikukata panga hawaoni chochote. Kwa hiyo ni roho, roho huwezi kuiona, ila wakikupasua mule ndani wanakuta moyo, mapafu, maini. Sasa ule moyo ni moyo wenyewe unashughulikia damu kibiolojia, lakini nafsi Nafsi, roho, nafsi na mwili. Ina maana nafsi ndio inayokuambia penda hiki, chukia hiki, fanya hili, usifanye hili, nenda pale, usiende pale. Wale wote ambao hawakuja ni nafsi. Zimewaambia usiende, utaenda Jumapili. Wanashughulikia mle, wanafanya maandalizi ya mle, na hata kesho wakija unaweza kuona wamekuja wamechelewa, na wakija wamechelewa, wanataka waondoke kwa haraka. Hiyo yote ni nafsi. Sasa nafsi na roho ni vitu pamoja. Moyo unaonekana, mwili unaonekana. Kwa hiyo nje ni mwili unauona, unakula ugali wa maharage na nyama na samaki na ng'ombe na makuku yako shida, kisa mwili. Lakini moyo, Mungu anaangalia moyo wa ile nyama ulionayo. Kwa hiyo umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Ezekieli 18:20. Si mpende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote. Maana yake mpende Bwana Mungu na kazi yako. Jamani wapendwa, kama upo ambaye hufanyi kazi, unategemea kula bure bure, napenda nikwambie katika jina la Yesu, wokovu umekushinda. Narudia tena, kama wewe unajifanya kutokufanya kazi, unaona kulima ni kazi, kuendesha toroli ni kazi, kwenda kulima shamba la mtu fulani unaona ni kazi, ninapenda nikwambie umeshinda wokovu. Paulo anasema jitengeni na ndugu aendaye bila utaratibu. Moja, Ijumaa jana tulikuwa pamoja na leo tumekuwa pamoja. Umesikiliza ujumbe kwenye madhabahu ya Bwana, jumbe zote nne. Ninatamka neno baraka. Yesu akubariki, Yesu akuinue, Yesu akupiganie. Kama kuna magonjwa, Bwana Yesu ayaondoe kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wengi wanakufuatilia kukuua, ninatamka saa hii kwa jina la Yesu, badala ya wewe kufa, wao wakafe kwa jina la Yesu. Kama watoto wako walikuwa wanashika namba za 20 kwenda 30 huko, kuanzia sasa ninatamka safari hii lazima watakuwa kati ya 10 bora kwa jina la Yesu. Kama kuna mtoto kwenye nyumba yako anakufanyia dhihaka, anakudharau, na wewe ni mzazi wake, ana kiburi, na wewe umeinua mikono ya kwamba umekata tamaa, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kiburi inayotesa mtoto wako na kusababisha ujute, kwa jina la Yesu, roho ya kiburi, roho ya dharau, roho ya kujiona, ninaing'oa ndani na kupanda roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Ninapanda roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Ninapanda roho ya furaha katika jina la Yesu. Kama mume wako hajaokoka, kama mume wako hajaokoka, kwa jina la Yesu, na utuma mkono wa Bwana mahali alipo mume wako, akutane na Bwana, aanze kulia sasa. Ninatangaza aliye, ninatangaza aliye mahali alipo mume wako ambaye hajaokoka, ninatangaza kilio, aanze kulia sasa. Ninamwona mume wako analia kwa ajili ya mapigo yanayomfuata, na katika Pasaka hii mkono wa Mungu lazima uonekane. Jisikie kupokea kutoka kwa Bwana Yesu, jisikie kufunguliwa katika jina la Yesu. Kwa ajili ya kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu anataka tuzitunze familia zetu, huduma zetu zipate kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Timotheo ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Mungu anataka tutambue shida za watu walio nazo. Mungu anataka tutambue shida walizo Nazo. Jamani, napenda nikwambie, hakuna aliye navyo vyote, hayupo. Kama una chakula huna sukari, kama una sukari huna chumvi, kama una nguo huna sabuni, kama umeoga huna mafuta. Huwezi kujitosheleza, hapana. Mungu anataka tutambue shida za wenzetu walizo nazo ili tuweze kuwabariki. Luka 6:38. Luka 6:38. Biblia inasema wapeni watu vitu. Ndio maana mimi nakusanya mavazi wapendwa, kwa mujibu wa sentensi hii, na wapelekea wachungaji hao kwa nauli yangu mwenyewe, kwa upendo wangu mwenyewe, na ninawapa. Kuna wengine hata kusema asante hawasemi, mpaka waambie labda hizi nguo zimewafaa, kweli zimetufaa, Mungu akubariki. Kesho yake sijui mnanielewa ndugu zangu, lakini siwezi kukoma. Hizo ni changamoto, hakuna huduma isiyo na changamoto. Mtu anakulilia, unamwambia huna, lakini kwenye pochi una 100,000. Kweli huna, kweli huna. Kwenye pochi una 100,000, huyu mtu unamwambia huna. Huyu mtu amekuomba 2,000 akanunua chumvi, unamwambia huna, lakini kwenye kafundo una noti ya 10,000, kweli huna. Unajua umaskini unakujaje? Unapomwambia mtu sina, na hiyo fedha ina macho, na hiyo fedha ina miguu, na hiyo fedha ina masikio, na hiyo fedha ina macho, na hiyo fedha ina pua, na hiyo fedha ina miguu. Sijui kama ulikuwa unaelewa, ulikuwa unaelewa. Itasikia hiyo 10,000 kwamba huna. Utakapokwenda kununua kitu na hiyo fedha ikiisha, nyingine haiji, ili ionekane kweli huna. Omba, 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 omba. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Randa kosa patikira neiba. Randa kosa rehema sana. Randa wako rehema sababu pikiri. Randa wako sakoi kitasa.